Unajua mimi nimewaza jambo la ajabu sana. Inawezekanaje mtu anajua kabisa hivi kanisani ni sehemu ambayo tunaenda kujiandaa kwenda mbinguni, kwa tunaenda kufundishwa kanuni, siri, namna ya kumjua Mungu zaidi. Tunafika kanisani, ajenda zimebadilika. This time na kuombea upate mume, this time na kuombea upate biashara, this time na kuombea upone. Hivi hizi kweli ni ajenda kweli kanisani? Ndizo ajenda kweli kwenye Biblia? No. Nani mama ambaye alifuata Yesu akamwambia Yesu, sina mume niombee. Kahaba mwenyewe ambaye alikuwa na wanaume watano, Yesu kumwombea apate mume. Do you know that? Yesu anamwambia hivyo, una wanaume wangapi? Mama anasemaje? Sina mume. Kama amejibu vyema kwa sababu unao watano na hata watano sio wa kwako. Si ni sawa? Maana yake kama Yesu anatoa mume angemwombea apate mume, lakini Yesu akabadilisha gia pale pale akamwambia mimi ninao maji ya uzima, nikikupa maji hautaona kiu tena. Baba, mimi na shida na mume, unadangadanga kwa sababu sina mume. Nipe mume. Mimi sikupi mume, ninayo maji ya uzima ambayo nikikupa maji yangu hautaona kiu. Leo unadanganywa. Alafu watu wajiulize maswali. Kama kweli watu wanaombewa wapate kazi, watu wanaombewa wapate waume, watu wanaombewa wapate biashara, basi watoke kundi la watu hata 200 hivi, basi watokee. Waseme jamani, mimi nilikuwa maskini, baada ya kuombewa na kampuni ile pale. Mbona hatuoni? Miaka nenda miaka rudi, tuko pale pale. Mbona tushtuki? Kumbe tumeingizwa kwenye chaka la basi ambayo inaenda wapi? Motoni. Na sisi ndio abiria. Tunachodanganywa nacho hapo ndani ni nini? Biskuti na matumaini. Biskuti na matumaini. Biskuti na matumaini. Leo hii Mkristo kabisa atasimama mbele ya microphone, atashika microphone atasema namshukuru Mungu, nilikuwa na deni na nimefanikiwa kulipa. Hilo jambo la kumshukuru Mungu kweli, si jambo la kawaida kabisa. Hata mataifa si yanalipa. Biblia inasema dawa ya deni ni nini? Ni kulipa. Je, umwombe Mungu akulipie? No. Nikafanye kazi nipate na nilipe. Kama Mungu ananibariki, anabariki kazi za mikono yangu, sio kwa sababu ya deni. Anabariki kwa sababu ni mtoto wake. Shuhuda zimetudanganya. Una mtu anasimama, hey, jamani mimi namshukuru Mungu, nilikuwa sijaolewa, mara baada ya kwenda kanisani kwa Nabii Shesheshe akaniwekea mkono, sasa na mume wangu. Jamani baby njoo. Baby anakuja pale. Jamani baby, jamani baby. Watu hilo ndio kanisa sasa. Ukisimama mahali ukisema watu wa Mungu, saa yoyote muda wote, Yesu anaenda kuchukua kanisa lake. Je, uko tayari? Hamna anayeulizia, hakuna anayeulizia. Mtu mmoja ananiambia, Prophet, kwa nini watu wanao comment kwenye page yako ni wanaume? Nikamwambia kwa sababu sisi na mambo ya wanawake na mambo ya wanaume. Mungu mwenyewe Biblia wanawake alikuwa wahesabu. Kwa sababu wanawake ndio ambao wanabadilika anytime. Anytime. Lakini nataka nikwambie jambo moja kubwa sana. Kama kuna watu ambao wanaangamiza ile taifa bila kujua ni wanawake. Naomba nikuulize swali. Watu gani wamejaa sana kwenye makanisa? Watu gani sana wanaongoza kwenye kuanguka kwenye makanisa? Wanawake. Kwa wanawake ni wepesi kudanganyika na ndio ambao wanafanya nchi inaharibika. Angalieni mtu asiwadanganye. Just imagine ishara ya kwanza ya siku za mwisho sio watu kutembea uchi barabarani kama wanavyofanya leo. No, ishara ya kwanza siku za mwisho ni nini? Watu kuwadanganya. Ndio ishara ya kwanza. Angalieni mtu asiwadanganye. Maana yake mtu yote anakuja kukudanganya, kukutoa kwenye kweli ya Mungu. Hiyo ikwambie ni nini? Ile siku unayosubiri ni lini? Ni leo. Angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hiyo kumbe dalili ya kwanza ya ujio wa Kristo ni waongo wengi kutokea na kuzagaa kila sehemu kuwadanganya watu. Elewa neno kudanganya maana yake nini? Naujua ukweli, ila nachagua kukufichia ukweli na kuambia uongo. So kila mtu anayedanganya haimaanishi kwamba hajui ukweli, anajua ukweli, ila anaamua kutoka moyoni kwamba anajua ukweli ni huu, lakini nakupitisha hapa makusudi. Kwa dalili ya kwanza ya siku za mwisho ni nini? Watu kutudanganya. Hayapo hayo mambo leo. Hayapo hayo mambo leo. Kwa hiyo tunaendelea kuishi tukijua, mimi nitakuwa makini, adanganya akija nitajua, adanganya akija nitakuwa makini. Yaani mimi nitamtazama na nitajua anadanganya. Lakini kumbe yule mtu unayemsubiria aje kudanganya tayari yupo miongoni mwetu na anatudanganya. Kama kudanganyi wewe, anadanganya mjomba wako, kama sio mjomba wako, shangazi yako, kama sio shangazi yako, mama yako, kama sio mama yako, bibi yako, wako huko wanafanyaje? Wanadanganywa. Hiyo dalili ya ngapi? Ya kwanza. Twende. Ukitaka kujua kama ni dalili kamili, mstari umejaa, umejitosheleza. Angalia mtu asidanganye, imekamilika. Na nukta kabisa. Kwa dalili ya kwanza ni nini? Kudanganywa. Anaendelea hapa 5. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Issue ni hii, hawatakuja sema hivi mimi ndiye Kristo yule aliyesulubiwa msalabani. No, hawasemi hivyo. Yesu anaongea kwenye lugha ya kiutu uzima. Maana yake watu watakuja kusema hivi, yule Kristo mnasikia habari zake yuko ndani yangu na amenituma nifanye 1 2 3. Kwa nikifanya mimi ni yeye ndo anafanya. Na unaona miujiza ikifanyika wanasemaje? Kweli Kristo yuko pale. Kweli Kristo yuko pale kweli, Kristo yuko pale, na anasema atadanganya wengi. Do you know, makanisa yote yaliyojaza umati wa watu ni makanisa ambayo hakuna neno humo ndani, ni sarakasi na ujinga ujinga mwingi unaoendelea hapo, na watu wanashangilia, wanaona hapo ndio sehemu salama waliopo, kumbe wanadanganywa big time. Naona taarifa. Kuna muda natamani angalau niingie kwenye umati wa watu, nikamate ile microphone niseme, ladies and gentlemen, he is coming, anarudi Yesu. Lakini angalau nasema there is no way I can do that. Bora nitumie hizi resources nilizo nazo kuambia watu huu kweli. So dalili ya kwanza watu kudanganya. Dalili ya pili watu kutokea, wanatokea hatujui chimbuko lao, wanatokea tu. Ndio unashangaa ghafla ametokea mtumishi fulani, unasikia tu kuna mtumishi sehemu fulani, kuna mtumishi sehemu fulani, kuna mtumishi sehemu fulani. Jamani, hapa ni Tanzania, ni nchini kwetu. Walioleta injili ya kitapeli sio Watanzania, ni wageni. Watanzania wakisema hivi, yani jamaa amenikuta hapa, sina gari, sina nyumba, kwa muda mfupi ana gari, ana nyumba, anajaza kanisa. Ha, huyu jamaa anafanya fanyaje? Watu wakaanza kujifunza anafanyaje kwenye huduma zake. Bwana ananiambia atakuinua. Bwana ananiambia anamrejesha mume wako. Bwana ananiambia, naye akasema ehe, hiyo ndio siri. Akaingia kanisani kwake. Leo Bwana amesema nami atainua watu hapa. Naona watu 27 hapa wakiinuliwa. Panda mbegu, jiungamanishe. Unachukua sadaka yako unaenda pale, unatoa sadaka. Kumbe unajiandikisha kwenye madhabahu ya kuzimu bila mwenyewe kujua. So hakuna neno kwenye Biblia inaposema Yesu akitamka neno zuri la kukujenga na kukubariki, uende ukatoe madhabahuni ukapande mbegu. Hakuna, ila hizo zipo kwa waganga wa kienyeji. Kama waamini, uliza uenda kwa waganga. Unafika mganga akiongea pointi yake, akimaliza anakuambia mizimu. Humpi mkononi mganga, unaweka kwenye nini? Kwenye chombo kiko pale, nakwambia hiyo ni ya mizimu. Hamjui? Hamjaenda kwa waganga? Ulizeni walioenda. Mganga apokea la mkononi. Ukiona mganga anapokea la mkononi umepigwa. Huyo ni mganga wa mjini, huyo sio mganga. Mganga anakuambia weka hapo, hiyo ni hela ya nini? Ya mizimu. Na ndio maana waganga wa zamani walikuwa waitishi hela. Kwa sababu ni kweli ni ya mizimu, anaitisha damu, kuku, si nini. Kwa sababu anachinja pale inateketea hapo, damu inaishia hapo. Yeye kama atakula nyama ni shauri yake, lakini damu imeenda. Na damu kumbuka ndo sadaka kubwa kuliko sadaka zote duniani. Hivi unajua mtu aliyetoa damu na mtu aliyetoa mahela mengi, damu ina maana kuliko hela. Si ndio? Oh, si kama mnaelewa vizuri nyie watu wa Mungu nyie. Haya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wakongo wamejaa nchini kwetu hapa, Wakongo wamejazana humu ndani nchini kwetu. Angalau wanafanya nini? Hakuna injili ya kweli. Najua atanisikia huko, lakini asilimia kubwa wengi hawana injili ya kweli. Wakongo wengi walio Tanzania hii hawana injili ya kweli, ni utapeli unaoendelea. Lakini nchi imetulia, viongozi wetu wakubwa wa dini wametulia, maaskofu wametulia, watu wetu wanadanganywa, wanafundishwa uchawi na wametulia. Mtu anachukua kemikali, anachanganya kemikali hapo, alafu moto unalipuka madhabahuni. Watu wanashangilia, wanasema moto wa mbinguni umeshuka. Moto wa mbinguni umeshuka, unajua moto wa mbinguni kushuka wewe? Hivi kweli moto kutoka mbinguni ushuke hapo, kuna mtu anaweza kutazama? Huwezi kutazama. Huo ni utukufu wa hali ya juu sana. Mtu anachukua calcium permanganate anaweka hapo, anachukua na maji kidogo anaweka hapo, alafu anachukua na spirit anachanganya hapo, alafu anasubiri reaction. Ndani kama dakika 15 20 mlipuko unatokea. Watu wanakuwa hey, amen, uchawi umeshuka. Wakati chemistry kabisa inakufundisha. Ukichukua calcium permanganate, spirit na maji ukachanganya kidogo hapo, baadaye inachukua tu dakika fulani tu ina react, mlipuko unatokea. Makaratasi yanawaka hapo. Watu wanasema ni tumemwona Bwana leo. Kulikuwa na fire kanisani. Kulikuwa na fire kanisani. Wanadanganywa wengi. Na amesema watadanganya wengi. Na Yesu hajaishia hapo, amesema hata wale wa kwenu, manake wale walioamini tayari, wataiacha kweli na kuamini uongo. Niulize tu swali watu wa Mungu. Kweli kabisa leo tuko hapa. Niite moto mbinguni ushuke, uteketeze ili uwa hapa. Hivi mtasimama kweli hapa nyie? Hamwezi kusimama, yani maana yake utajawa na hofu, utaomba, utajinyenyekeza, utashuka. Yani hauwezi kustahimili, huwezi kustahimili. Ni utukufu wa hali ya juu sana. Lakini leo hii vinatokea mtu anachukua tu anaweka hapa. Alafu unajua kama watu wanaibiwa kirahisi. Kwa nini watu wameleta hirizi zao? Si uziache hirizi kama zilivyo tu hapo. Usichome, si ndio? Kwa nini unaweka makaratasi, makaratasi, unaweka na vitu vingine vingi? Kwa nini? Acha tu hapo pa. Mtu amechukua sufuria, liko sufuria kachanganya na vitu yake hapo. Unashangaa, wekeni pale, haya. Amsiangalie, niangalieni mimi huku. Si nini? Baada ya muda moto unalipuka hapo. Watu yani hata washangae, amen, amen, amen. Okay. Sijui kwa nini, lakini mimi nimeacha tu niseme kwa sababu kama wakuu wangu wa imani hawasemi, nisiposema nitadaiwa, acha niseme. Kama maisha yangu yakiwa hatarini sio shida. I will die preaching the gospel. Better do that. I better do that. Kwa mfano mzuri wa kawaida kabisa. Mimi nikisema hivi, huyu ni mkuu wa mapolisi, maana yake na yeye ni nani?
Ni polisi, si ndio? Huyu ni mkuu wa majeshi, naye ni nani? Mwanajeshi, si ni sawa? Si lugha ya kawaida. Huyu ni mkuu wa msafara, maana yake naye yuko miongoni mwa nini? Mwa msafara, si ni sawa? Mtu anajiita kiboko ya wachawi, tafsiri yake ni nini? Ni mchawi. Haihitaji akili nyingi kuelewa, haikuhitaji uende shule sana kuelewa, ni jambo jepesi. Kama mtu anajiita kiboko ya wachawi, maana yake ni nani? Mimi ni mchawi mkuu, mimi ndo kiboko yao. Ndio tafsiri nyepesi. Unasikia kabisa ya hiyo kwenye masikio yako. Mkristo una roho wa Mungu ndani, haujiulizi kiboko ya wachawi. Mwanadamu mwenzangu ni kiboko ya wachawi. Huyu ni mtu wa kawaida kweli huyu? Hapana. Maana yake huyu ni mkuu wa wachawi. Mkristo Jumapili umejiandaa, unaenda kanisani kuabudu. Unaabudu kwa nani? Kwa kiboko ya wachawi. Na unaona ni sawa kabisa, moyo wako uko safi. Ndio anayekuambia vaa unavyojisikia. Mimi nitaangalia. Ukisubiri nikuhubirie mambo ya acha dhambi, sina hiyo injili. Ukisubiri nikuhubirie si Yesu anarudi kesho, sina hiyo injili. Mimi nahubiri injili ambayo inanipa mimi mafanikio. Ndio nao dili nayo. Na bado Wakristo wanasubiri siku za mwisho zifike, waone manabii wa uongo akija. Unajiuliza, hivi hao ni Wakristo wenzetu ambao wana akili sawa na za kwetu au hawana? Na ukihubiri hivi Wakristo wanakuambiaje? Ni wivu, ni wivu. Hivi namuonaje wivu mtu ambaye anahubiri injili ya kweli? Kwa sababu wote sisi ajenda yetu ni moja. Wewe uende mbinguni, mimi niende mbinguni, twende mbinguni wote. Kwa kama unafanya vizuri, kwa nini nikuonee wivu? Je, Mungu hawezi kubariki watu? Mungu anabariki watu, lakini anabariki katika kweli, katika haki. Vitu ambavyo havihitaji hata akili kubwa. Mimi nilitegemea serikali yetu itasimama itasema hivi, acha tuangalie hawa watumishi ambao ni wageni nchini kwetu, tumewapa vibali waje wahubiri Tanzania hapa. Tufuatilie wanahubiri nini? Tufuatilie tangu wamekuja hapa, wamesaidia nini kwenye issue ya maendeleo? Kuna watu wangapi ambao wamebadilishwa? Ushoga umeisha au umepungua? Ukahaba umepungua au umeisha? Imagine mtu kama anakuambia hivi, vaa unavyojisikia, mimi nitaangalia. Ni mchungaji. Huyo anaweza kumkemea kahaba? Anaweza kumkemea shoga huyo? Lakini we are okay with that. Na tunaona tuko sawa, tunaenda mbinguni. Mbingu gani tunaenda Wakristo? Kama mimi mchungaji nakwambia vaa unavyojisikia, mimi nitaangalia. Na usitegemee nitakukataza, nitaangalia. Alafu nitegemee mimi kuna mahakama na senga nitabadilisha wawe watu wazuri. Never. Je, wakuu wetu wa dini hawaoni vitu? Wanaona. Maaskofu hawaoni, wanaona. Wazee wa imani waliopigania injili kwa miaka mingi hawaoni, wanaona. Kwa nini hawasemi? Ile kesho tulisubiria ni lini? Ni leo. Hatuwezi kuizuia tena. Oh. Kumbe jamaa yuko mjini hapa anasubiria tu muda wote kipenga kipigo cha mwisho watu wanyakuliwe. Unabaki my God, Mungu wangu, ningejua. Unakimbilia kanisani kwenu kwa mchungaji wako, mchungaji na ukifika naye anakuambia baba, na mimi katamaa hela baba kalinikamata, nikaacha kuhubiri injili ya kweli, nikaanza kuhubiri mafanikio, watu kupata pesa na kila kitu, na mimi nimeachwa. Unaenda, oh, kila unapoenda Yesu ameshachukua walio wake. Kwisha habari. Unaenda wapi? Unaenda wapi baada ya hapo? Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwani huoni Ukristo unavyochukiwa sasa hivi? Ukristo unachukiwa kuliko kitu chochote. Naomba niwaambie kweli. Mmeshawahi kuona msikiti wowote ambao unahalalisha mashoga kufunga ndoa? Mmesikia hicho kitu? Kuna msikiti wowote ambao umesikia wakisema hivi, sisi tumekubali bwana haki za binadamu, mashoga wafunge ndoa yao? Umesikia hicho kitu? Ni kwa nini unasikia? Kwa Kristo pekee. Makanisani pekee. Ni makanisani tu. Hakuna Muislamu ambaye mimi nimemshuhudia hivi akifunga ndoa na shoga mwenzake. Hakuna. Hakuna. Lakini nimeshuhudia kanisani kabisa hivi, mwanaume mzima na suti yake na mwanaume mwenzake wanakisi hapo, wanafungisha ndoa hapo. Mwanaume unaenda kuishi na mwanaume mwenzako na unaona ni sawa, na kanisa limekupa go ahead, limekupa uhuru huo, go and do it, nenda kafanye kitu. Alafu kati tunasoma Biblia ni mambo ambayo yamekatazwa. Kwa hiyo tunaikataa Biblia, yaliyoandikwa humu, yaliyoonywa huku, na tunayahalalisha makanisani. Alafu we think it is very okay. Yesu bado anakuja kesho. Yesu bado anakuja kesho. Dalili za kuja kwake bado hazijatimia. Wakati huo huo tunayashuhudia haya. Kwa nini msikiti hauonewi? Kwa nini imani ya Kiislamu haionewi tayari? Kwa nini haionewi? Do you think why? Kwa nini haionewi? Mbona hatuoni mashehe wakisema jamani hata kwetu haya mambo yapo? Mbona hatuoni? Wanapiga vita balaa. Na ukionekana unafanya ujinga unauliwa. Sio unakemewa, unauliwa. Kwa wenzetu. Tokea sehemu Muislamu sema hivi bwana, ni haki ya kila mtu bwana, kila mtu afanye anavyojisikia. Uone kama utamaliza siku wewe. Unauliwa kwa Waislamu wenzetu, lakini kwa Kristo huko jambo la kawaida. Nini kimetokea?
Yesu amesema utaifahamu kweli nao kweli itakuweka huru. Tumekuwa huru kupitiliza. Tumezidisha ule uhuru tuliopewa. Tumekuwa huru mpaka na zaidi ya kawaida. And we think it's okay. 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Jamani, imagine Mungu ameshakuweka wazi. Manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Nyie mnashuhudia wanaoongoza kwa umati wa watu ni wachungaji. Ni kina nani? Simjibu swali basi. Ni kina nani? Ni manabii. Wanaoongoza kwa mbwembwe na sarakasi za miujiza miujiza ni kina nani? Manabii. Waliosema umerogwa wewe, ndoa yako imerogwa, aliyekuroga ni fulani, anataka achukue mumeo, ni mchungaji, ni nabii. Aliyekuambia mama yako una sababu ya kutokufanikiwa ni nani? Ni nabii. Aliyekuambia kuna mtu anataka kukutoa kazini wewe, toa sadaka tummalize, ni nani? Ni nabii. Aliyekuambia mimi ni kiboko ya wachawi, kazi yangu ni kuwaua wachawi, ni nani? Ni nabii. Si mchungaji, ni nabii. Neno linasemaje? Watatokea manabii wa uongo, watawadanganya wengi. Ni nani wanaoongoza kupendwa kwenye dunia sasa hivi? Unadhani mitume? Unadhani wachungaji? No, wanaoongoza kupendwa ni nani? Manabii. Mtu anaingia kanisani jamani, amevaa mavitu, mikono yote amefunika, na mtu huko hapo una raha zote na unaona ni sawa kabisa, yani unaona uko sehemu salama, hushtuki. Hushtuki. Imagine nini hiki? Nini hiki? God. Ngoja nikuonyeshe vizuri.
Ishi nihubiri kila kitu, ninabaki na
Imagine haya mikononi amevaa nini?
ninachokiweza, ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha.
Watu wamefunga sanda na hamna taarifa.
Wanaohubiri utakatifu na waangalia, na mimi anasema wow, hubiri utakatifu mbele,
Cheki. Mikono hauioni, imefungwa. Sanda nyeupe imefungwa.
kuambia watu kama walioja hapo kanisani, kuambia waache michepuko, na hizo sadaka wamepewa na michepuko.
And people are not aware. Nini maana yake? You don't ask. Unadhani ni mchungaji? It's a prophet. Mtu amefunga sanda tayari. Do you know what? Jamani, kuna clip yake moja anamfukuza mtu kanisani, anamwambia hivi, na hujui niliwapitia kufika hapa. Nikiwaambia vitu vingine ni siri za ajabu. Kuna jamaa mmoja ni nabii alienda kwa mganga, akamwambia mimi nataka unipe uzito, nikiongea nchi isikie, nikiingia sehemu watu wajue nimeingia. Akamwambia hicho tu yeye. Akamwambia okay, tafuta njiwa, akatafuta njiwa na vitu vingine vingi. Akafanywa tambiko la kutosha, akapewa mwanamke kulala naye, akalala naye, akamaliza kila kitu, kila kitu. Akaambiwa njiwa wake kwenye begi. Ukifika nyumbani kwako kabla hujaenda kwenye ibada, tafuta. Akachukua njiwa aliyechinjwa, kawekwa pale, kaambiwa tafuta njiwa, kila utaka kwenye ibada, tafuta njiwa mwingine, chinja juu ya shingo ya huyu hapa. Hii damu inavyokuwa inaendelea kunywea ndivyo inavyozidi kuwa mzito rohoni na kuwa na uwezo. Alafu akifika madhabahuni sema rapa soso, akapewa maneno yake pale, tamka. Ukitamka unaambia maroho nipeni taarifa. Kwa jamaa akifika pale madhabahuni nyewe mnaabudu pale, akishika microphone namna hii. Anaanza tu kaka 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 kaka, pe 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 pe, toto satata, unasemaje? Jamaa yuko rohoni, ananena kwa lugha, si ndio? Jamaa kumbe anaiambia maroho nipeni taarifa. Kaka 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 tutu satata. Akimaliza anasema mwana Mungu ananiambia wewe jina lako ni fulani, unatokea sehemu fulani. Unasema yes, ni kweli, ni mimi. Maroho anampa taarifa. Wana uwezo wa kuona, hawana uwezo wa kutibu. Wewe ukisikia unasemaje? Wow, hii si ndio injili? Kumbe jamaa anatumia maroho. Akimaliza hapo ameshachukua hela ameondoka. Jamani, kama kweli manabii wa kweli wapo Tanzania, najua wapo na wanafanya hayo ambayo wa uongo wanayafanya ya kudanganya watu, tungekuwa na nchi tajiri sana. Jamani, wangapi wamehudhuria kwenye mikutano ya manabii? Wangapi? Si ni wengi? Wangapi wameambiwa utafanikiwa mwakani mwaka wako? Si ni wengi? Tumeona mafanikio ndani ya mwaka tulioambiwa, tumeyaona. Kwa nini tuyaone mafanikio? Maroho yale yana uwezo kukuonyesha tu ile mzito, lakini hana uwezo kukupa majibu. Yaani Yesu anavyokuambia siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Jamani, tunawaona tayari wapo leo. Lakini cha ajabu ni kwamba tukisoma ile andiko tunahubiria watu kana kwamba ni tukio litakalokuja. Kumbe tunaliishi leo. Kwa hiyo tunaisubiria siku ya mwisho, kumbe ndio tunaoishi leo. So, Yesu anarudi lini? Usiseme kesho, sema leo. Kwa nini? Kesho haije kufika. Mimi sijui kuiona kesho. Mimi nilikuwa naambiwa kesho naenda safari, kesho ikifika naambiwa kesho, kesho ikifika kesho. Mpaka sasa hivi nimefika na umri wangu sijai kushuhudia kesho machoni mwangu hivi. Wewe ushakuona kesho? Kesho nakimbia. Ukifika kesho nakuwa leo. Ukijaribu kupambana kulikuwa unakimbia, unafika kesho unaambiwa no, sio kesho, ni leo. Kesho ni kesho. So Yesu anarudi lini? Leo. Kwa sababu hujui ni saa ngapi na wakati gani, lakini ninachojua mimi ni leo. Manabii wa uongo.
Manabii wa uongo tunawaona hapa, lakini tuko sawa, hatushtuki. Watu wa Mungu hatushtuki. Ni kana kwamba tumepigwa sindano ya ganzi ambayo haiwezi kutufanya. Yaani maana yake ni kwamba tumefika level ambayo mtu ana uwezo wa kuja kuambia hivi, mimi naabudu shetani, na ukasema it's okay, mimi nipate mafanikio niondoke. Kuna watu walio kuambia hivi, unataka mume dada? Kweli kabisa unataka mume? Njoo huku. Mimi nimeshuhudia kuna watu tumehudumia, mtu anaambiwa hivi, unataka mtoto? Ndio. Ili upate mtoto inabidi ulale na mimi nikutakase. Mtu anakubali, anasema aliniambia ni nabii. Akili inafanya kazi kweli? Na mimi niambia nataka, inabidi anitakase ili nipate mtoto. Bwana kutakasaje? Inabidi nilale naye. Nimewahi kuhudumia binti moja na kuambia nimepakwa mafuta na prophet. Akamtaja na jina, mtu anayeheshimika. Amenipaka mafuta yake upako akaniingilia. Na kweli akapata ujauzito yule dada. Trust me, alipata ujauzito yule dada. Lakini yule mtoto ile mimba hakuzaa mtoto. Nadhani si Mungu aliamua kumtoa sijui, lakini baada ya miezi mitatu ile mimba iliharibika. Shetani ana watu wake ambao wanajua hawa ni maajenti wake. Na anachokifanya anawapa influence, kupendwa, anaweka ladha kwenye maneno. Kwa hiyo ukisikia mtu akisema hivi, itakuwa ni ibada ya ajabu sana. Unatamani kufika kesho ufike kwenye hiyo ibada. Lakini ukiambiwa twende tukaombe, unaona no, usinitanie. Kesho nabii fulani anakuja, ameniambia kutakuwa na miujiza. Mimi uniambia tu mlimani tukaombe. Acha niende nikapewa ambavyo vimeshapikwa tayari. Watu wa Mungu, shortcut haijawahi kuwa salama kwa mtu. Shortcut haijawahi kuwa salama. Kwa nini tusimwendee Mungu sisi wenyewe? Kwa nini tusilipe gharama sisi wenyewe? Hujui mtu amempata wapi, amepata wapi hiyo nguvu, hujui. Unaenda pale, unapeka watoto wako. Kuna siku Mungu alifundisha kitu. Makanisa yote ambayo yanaandikisha watu wakiwa wanahudhuria, yaogope makanisa. Hujui unapeleka jina lako. Imagine unaingia kanisani unaandikishwa. Wewe ni nani? Fulani. Jina lako fulani. Namba za simu fulani. Unakaa wapi? Sehemu fulani. Lengo naambiwa ni kuombee. Ndivyo ninavyoamini. Wengi hawafanyi hivyo. Sio wote kwamba wana nia mbaya. Wengi hawafanyi hivyo. Hayo majina yanachukuliwa, anayapeleka sehemu. Hata uambiwe dhambi gani, uchafu gani unaofanyika kanisani kwenu, wewe hushtuki, huogopi, hushangai. Hushangai. Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi na mtumishi wa Mungu mmoja, nabii. Walikuwa wanasema pamoja. Yule dada nakwambia, prophet, tulikuwa tukifika kwenye ule mji, sisi na fulani, anataja mimi na dada fulani, tunakuwa wa kwanza kuingia kwenye chumba kukiandaa kabla ya prophet, kuondoa mashuka yote na kuweka mashuka meupe. Lakini kabla prophet hajaenda kanisani, inabidi alale na sisi wote wawili. Imagine that. Alafu baada ya hapo ndio aende akahudumu. Watu hawashtuki. Na nakwambia mimi nilikuwa mnahoji watu miujiza ikitendeka. Nini kimetokea? Mungu amekufanyia nini? Mtu anakuambia nilikuwa siwezi kutembea, sasa natembea. Anasema, namwambia wewe ulikuwa ushtuki, ananiambia prophet ni kama umefungwa huko gizani, huelewi. Ushirikina umehamia kanisani live. Tofauti ya ushirikina wa kule maporini na huku ni kwamba huku tunavaa suti namba moja, alafu huku hatusemi ada kadabra. Oh, mama na baba. Huku tunasema brapaso toto pepe. Unasema yes, Roho Bwana amefurika ndani ya mtu. Pole. Pole. Kwamba kaka sana malugha yake anaongea ambayo uelewi. Na huku tuna malugha yetu na sisi tunayaongea, ambao sasa tunasema haya ndio manabii tunaongea. Kwa hiyo nikisema hapo, ukisema hapo, nikisema roko kwa baba, pepe, alafu nije nikuombee, unasema yes, prophet alikuwa anaongea na Mungu. Simaanishi wote wako hivyo, wote wamsikii Mungu, no. Namaanisha wengi, manabii wengi matapeli. Ndicho wanachokifanya. Na hawana neno la kukufanya ujengeke kiroho hata siku moja. Wanakufanya uwe mtumwa kwenye maisha yao, wategemee wao tu. Mtoto akiumwa wapigie simu. Wanataka kusafiri wapigie simu. Wanataka kununua kiwanja wapigie simu. Wanataka kununua gari wapigie simu. Wanataka kufungua biashara wapigie simu. Kila kitu wajulishe. Wanakufanya unakuwa mtumwa wao. Na wewe kwa sababu huna taarifa, unaisubiria siku ya mwisho, kumbe ndio umeshaishi tayari. Kuna watu hapa wameweza kuishi siku za mwisho bila kujua. Wanawake, kwani wasingetolewa kwenye makanisa yao? Kwani wasitoke kwenye makanisa yao? Mbona kuomba ni raha? Mbona mimi nikiomba nasikia raha? Nyie wengine mnapenda kuombewa. Hivi unajua kuna raha kama kwenda mbele za Mungu mwenyewe? Baba, niko mbele zako na jambo liko mbele yangu linanisumbua. Siwezi hapa, akili yangu imefika mwisho Baba. Nisaidie mimi mwanao, sina pa kwenda, sina msaada. Mbona mimi nasikia raha kumwambia Baba mambo yangu? Lakini wanawake sasa, Mungu wangu. Wanaume wengi wanaojazana huko, wanawake zao ndio wanaowaambia, mume wangu umetafuta kazi umeshindikana, twende. Wanaume ni wagumu sana kuamini watumishi, wengi ni wagumu. Hata ukienda kwenye mtandao wangu, angalia comment, utashangaa mwanaume akisema mimi siamini manabii, lakini wewe unanishosha ni kuamini. Mimi siamini manabii. Wanaume wengi hawaamini hao watu kwa sababu wanaume wana akili ya kureason. Mwanamke akibanwa yeye anataka tu kuangalia solution iko wapi. Hahoji. Hahoji. Kuna mama mmoja mume wake alikuwa mlevi, mlevi kupindukia. Akaenda kwa prophet akamwambia, safi. Safi sana. Unaniamini unamwamini Mungu safi.
Mtege akiwa amelala. Mtege akiwa amelala. Ule utoto wake anaotoa akiwa amelewa ule letee. Dada akaona sasa jamaa analewaga lakini ute hautoki, nafanyaje? Ibidi aonyeshe mapenzi kwa mwanaume. Akaenda kununua mapombe mengi. Kama mume wangu leo nimeamua unywe. Nimeamua unywe maana nimekwambia acha pombe hutaki. Sasa kunywa mpaka basi. Mwanaume akasema, "Hey, ndio upendo huu." Mwanaume akanywa mapombe mengi. Dada alikuwa haonyeshi mapenzi pale. Alikuwa anashinda na nini? Maudenda haya. Mwanaume akaona mapenzi tu haya, akapiga mapombe ya kutosha. Hapo hapo kwenye kiti, mke wangu, sini mate haya hapa. Mwanamke kawinda mzigo pa, alipopata tu baki hapa. Mwanamke akakimbia akampelekea mtumishi. Mtumishi akachukua mafuta yake ya mizeituni supu akachanganya hapo, akamwambia sasa kuanzia leo pombe hatuna kitu cha polisi. Karudi kwa mwanaume, mwanaume acha tapike, tapika kweli kweli, tapika kweli kweli. Kila akiweka pombe mdomoni anatapika. Dada akasemaje? Huyu si ndio Mungu sasa? Huyu si ndio Mungu sasa? Wanangu ambao hawafaulu darasani kule, biashara zangu ambazo haziendi sawa kule. Mwanzoni mbona nalipa? Mbona nalipa mwanzoni? Jamaa akaacha pombe kabisa. Kilichotokea vidonda vya tumbo. Jamaa akafa. Kwa sababu kuna chemicals zilichanganywa, akaambiwa kamwekee kwenye maji sasa, akinywa maji anakunywa. Hujui nini kimetokea. Kumbe jamaa akaona, nachukua kibali cha utajiri hapa. Si mimi tajiri, ana hela za kunywa pombe. Kampe hii. Jamaa akanywa. Kachanganya makemiko yake huko, anaambia mafuta ya upako, kachanganya kanywa. Kunywa, jamaa akaacha kunywa pombe. Kila akiweka pombe anaumwa. Kumbe vidonda vya tumbo vishapandikizwa ndani. Baada ya muda kafa. Dada akapeleka watoto kwa nabii, kila kitu kwa nabii kapeleka. Katumika kweli kweli. Mwisho wa nabii akamwambiaje? Bwana amesema na mimi. Nabii ni walea watoto. Kwa hiyo kwanza sasa hivi mimi ni mumeo na wewe ni mke wangu. He! Inawezekanaje prophet? Akamwambia, ya, Bwana amesema na mimi. Mwanamke ana muda wa kusoma Biblia? Hana. Ameahidiwa nitasomeshwa watoto na kila kitu. Mwanamke kaingia hapo pa. Hivi ninavyoongea mke wangu ni shahidi. Hivi ninavyoongea dada ni mbovu wa mguu hana. Kapigwa na mpaka na mguu hana, anatembea mguu mmoja. Na mwanaume kamwacha. Siwezi kukaa na kilema mimi. Mimi nabii unaniaibisha. Inaonekana ni mke wangu kwa sababu nabii aliacha mke. Ndio akamchukua huyo. Akamwambia, yani watu wanakuja akasema watumishi wa Mungu wanakuja, naambia ndio mke wangu kilema. Ha, wewe siwezi kukaa na kilema. Mimi siwezi kutumikia Mungu na vitu vya ovyo. Weka huko na watoto. Dada akaumia, akaona umaskini wote huu. Nini kimetokea? Ni ujinga wake. Haya mambo ukiyasikia hivi ni kama story, lakini niamini mimi yanaendelea huko. Fuatilieni nini Dar es Salaam huko. Nyinyi jiulize swali moja. Kwa nini kila mtu aliyeanza utumishi akaanza haya mambo ya pokea pokea, mbona alifanikiwa afu washirika wake hawajafanikiwa? Biblia inasema hivi, hali ya kuhani ndio hali ya watu wake, si ni sawa? Maana kama Mungu anafanikisha, na mimi nimeomba Mungu amenifanikisha, si tunaomba pamoja, mbona hujafanikiwa? Makanisa yote yanayofundisha watu kufanikiwa ni maskini ya kutupwa. Fuatilia washirika ni maskini mno. Mwenye neema pale ni nani? Ni mtumishi. Mtumishi kuna mabodyguard na watu kibao, anazungukwa na watu, akiingia sehemu ni kama rais, afu haoni aibu. Anasema niliingia hoteli fulani nikaagiza pombe pale wakanishangaa. Ha, mnashangaa pombe? Kwani kuna shida gani? Mimi ndo nakunywa, huu mwili unaokunywa, roho yangu hainywi pombe. Watu amen baba. Unajiuliza jamani, hao wanaosema amen hivi wanajua maana ya amen? Imagine mtu anakuambia niliingia hoteli fulani wakawa wananishangaa nilivyoagiza pombe. Yuko madhabahuni. Na washirika wanasemaje? Amen. Hata hii hapa leo kusikizisha hii. Anasema kaa vaa vyote mimi nitachungulia. Watu wanasema amen. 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 Mimi nawaambia haya mjue kabisa kwamba ile kesho tunayosubiria kwa hamu ishafika tayari. Na ndio tupo hapa leo. Kwa maana manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu hakuna andiko hata moja kwenye Biblia linalotaka utoe fungu la 10 kama sheria namba moja, au la umpe mtu ale, halipo. Sasa watu wote wanajua Jumapili ndio siku ya kupata. Mimi nishakushuhudia mtu anaenda kukopa kitu, anamwambia Jumapili baada ya ibada nakuletea. Akimaanisha nini? Mafungu ya 10. Kwa hiyo unahenyeka huko, unapambana huko, unateseka huko na makazi yako. Kuna mtumishi amekaa tu sehemu, anakaa tu na wanawake, anakaa tu na starehe zake, anakaa tu wala hata hafungi, haombi, anaomba wakati anajua sio mtumishi wa kweli, anaonga, anafunga nini? Ana relax tu, anasema tu wajinga wangu wanapambana, Jumapili wanaletea. Jumapili akivaa suti akija mbele yako kama hapa, anasema tu Bwana akubariki. Bwana akutendee mema. Wale wakuja na mafungu ya 10 na wewe unanyosha. Unapita mbele na fungu lako la 10. Anasema tu wajinga ndio waliwao. Kimoyo moyo anaitikia mwenyewe, wajinga ndio waliwao. Kuna muda nasikia uchungu moyoni, nasikia uchungu, yani natamani niingie kwa viongozi wa serikali niwaambie, you guys, hivi mnatupenda kweli? Mnapenda kizazi chetu? Mnapenda watoto wetu? Kwani kuandikisha wageni waje kuhubiri? Kwa sababu injili ya kitapeli imekuja na wageni.
Sisi Tanzania mambo ya injili ya kitabu tunaitoa wapi? Kwa sababu wewe hapa kikuuliza chimbuko lako KKKT, kuna utapeli kule? Hakuna. KKKT hata kutapeli kwa chochote, anakutapeli na nini sasa? Hana. Haya, TG anakufundisha kuomba. Kwani TG anakuambia njoo nikuombee? TG anakufundisha kuomba, anakufundisha kumtolea Mungu kwa kupenda. Okay, kuna mafungu ya 10, usiwalaumu, ni ufahamu wao na wenyewe ni mapokeo. Walikuwa hawajajua mambo ya fungu la 10. Lakini kuna mambo mbwembwe. Njoo na maji pekee sio ni nini? Hamna. Kwa Tanzania tuna malezi mazuri ya dini zetu, ya imani zetu hizi. Unakuta Mtanzania amelelewa na Roman Catholic vizuri. Haya, Roman Catholic hana mambo sio nikuombee upate mume. Ngombe hakuna hivyo vitu, hakuna. Nini kimeingia Tanzania na kuleta injili za kitapeli? Wageni. Kwa kama tunataka Tanzania tupone, utapeli uondoke, inabidi tuweze kupiga kelele. Wageni wote Tanzania waonyeshe aina ya injili wanaohubiri na misimamo yao, kwa sababu kila imani na misimamo yake. Mimi ukinibana hapa, Prophet Dennis, ndio hii ni huduma yako, ndio msingi wako ni upi? Nitakwambia tunaamini katika maji mengi, tunaamini katika ufufuo wa Yesu Kristo kwamba alikufa na kufufuka, tunaamini. Tunaamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu, tunaamini katika miujiza itokana na kweli ya Mungu, tunaamini hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kipi hatuamini? Nitakwambia hatuamini kwamba nabii ni mkuu kuliko wote, hatuamini. Hatuamini kwamba mchungaji ni mtu mkuu kuliko wote, hatuamini. Tunaamini wote ni watoto wa Mungu, lakini katika sisi wote kuna kiongozi wetu ambaye ndiye mtumishi wetu. Lakini hatuna mkuu ambaye akiingia watu wote magoti, magoti, magoti. Kila kitu ndio baba, ndio baba. Haya wewe simama uondoke, wazee usirudi tena kanisani. Haya ndio baba, wewe simama, ndio baba. Hatuamini hicho kitu sisi. Sisi tunaamini kwamba kanisani kuna hospitalini, mtu anakuja na magonjwa yake. Magonjwa yanaweza ikawa ni kiburi, inaweza ikawa ni dhambi, lakini anavyozidi kukaa anafanya, anatengenezwa na kuwa kitu cha maana. Yesu anasema hivi, lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndiye, lakini mwenye, hapa ametoka kwenye wingi. Imagine Yesu ametoka kwenye wingi, hajasema wenye, lakini mwenye. Kwa hiyo ni swala mtu huyu mmoja, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Unavumilia nini? Mama Lisa, kuna watu huko wanaombea biashara ziinuke. Amina, Mungu ananitosha. Unawacha wanaenda. Jamani, nilikuwa sipati mtoto, nikaenda kwa nabii fulani nikamwambia nimepata mtoto. Sawa, mimi namsubiria Bwana hapa, Bwana atanipa yeye mwenyewe. Akiona vyema anipe, asipona vyema asinipe. Kwa sababu una uhakika na huko unakwenda. Bora ungeona uhakika kwamba huko unakwenda ni salama, ungeenda. Hujui mwenzako ni mtumishi gani, hujui. Kwa jamaa leo kusimama habari zake, akitaka kupanda madhabahuni anachukua njiwa, anachinja juu ya yule njiwa mwingine ambaye alipewa kwa mganga. Anaingia, akiingia hapa wote nyie. Wewe kujiuliza, mtu anasema tu wote mnadondoka bila sababu ya msingi. Ina maana gani? Okay, umedondoka watu wa 30 40 hapa mbele. Ukiamka madeni yameisha. Nauliza, ukiamka madeni yameisha. Kodi ya nyumba imelipwa. Ulikuwa na magonjwa yamepotea. Nini maana ya kudondoka sasa? Lakini kanisa la leo mtu anayedondosha watu ndio mwenye nini? Mwenye upako, huyu ndo baba sasa, huyu ndo meja sasa huyu. Hujui kumbe mtu wa Mungu umekuwa initiated, umetambulishwa kwenye miungu ya ajabu. Mtu akisema mbele yako namna hii, akisema napita napita, yani mtu anafaa kusema, anafaa kuambia kabisa, njoni msimame mbele, hamna atakayesimama hapa, wote lazima wadondoke. Huo hakika anapata wapi? Kwa sababu kudondoka tafsiri yake ni nini? Nguvu ya Mungu imekuja kwa wingi ndani mwako, mwili wako umeshindwa kuibeba ile nguvu. Inabidi urespond ile nguvu, unaenda chini alafu unarudi, alafu unaisikia kabisa kwamba kuna kitu. Mtu anadondoka Jumatatu, Jumapili nyingine anadondoka tena. Jumanne wewe hukui tu, hukui tu, hukui tu. Hukui tu wewe. Na kuna siku hizi kwa makanisa kama ni mgeni ukienda, nabii anajua watu wake wapi ambao ni reactive kwenye mambo ya Mungu. Yaani ukisema tu pokea, amedondoka. Hata kama hana nguvu ya Mungu, anawaita. Mkiwa nyinyi ndo wageni hapa, anawaita. Ili mjue kama Mungu anafanya kazi. Njoo, njoo nionyeshe, njoo nionyeshe. Njoo fulani wewe anafanya njoo. Haiti yoyote anajua aweze adondoki hapa. Kwa namuita mtu wangu ambaye najua huyu ni mwepesi. Namuita njoni hapa, kaeni hapa. Lepe. Angalia, angalia vizuri. Nikianza tu kusimama, kivuli changu, mnaangalia, angalieni, angalieni. Anawaandaa. Angalieni, angalieni. Haya. Ya. Pe. Watu wa. Unashangilia uchizi gani unashangilia? Upuzi gani mtu anadondoka unashangilia? Yaani mtu anadondoka unashangilia nini sasa? Amen. Amen nini? Na hawa ndio ambao wamefanya injili ya kweli imepoteza thamani yake. Injili ya kweli ina mvuto. Zamani ukisema nabii watu wanaogopa. Nabii ni mtu wa maana, mtu wa kuheshimika, mtu ambaye anakuambia Mungu anasema nini muda huo. Lakini wewe ukisema nabii unadharaulika. Mama ngapi mimi naalikwa na siku moja niko na Devota tukapigwa simu na mtumishi mmoja ananialika. Ameniambiaje? Njoo lakini tunakuomba ukija huku usijitambulishe kama nabii. Niko na yule pale.
Tunakuomba uje tufanye mkutano mkubwa, lakini ombi letu ni moja tu, usijitambulishe kama wewe ni nabii. Kwa nini anasema hivi? Anajua ukisema nabii utadharaulika kabla hujaanza. Kwa sababu wale tutangulia wamefanya ujinga mwingi. Unajua wakati mwingine mimi natamani hata nidondoshe mic kuna chena mambo ya injili nitulie niende mbinguni. Najaribu kufanya, natamani kufanya hicho kitu. Sasa nyingine naweza nikaangalia wamama wanadanganywa. Wamama wanadanganywa jamani, wamejazana hapo. Unajiuliza jamani, wamama wana huyu maskini, alafu kwa nini usifanye tathmini? Huu ni mwaka wa pili niko kwenye madhabahu. Jamani, hakuna badiliko lolote kiroho wala kimwili. Unajua hakuna kanisa linakupa hela, eh? Kanisa lolote likikupenda linakupa maarifa. Kwa hiyo sisi natoa maarifa hapa. Unaweza ukafanyia kazi wewe ukafanikiwa. Huyo akaacha kufanya kazi asifanikiwe. So huwezi kulaumu mimi kwa sababu mbona wewe umefanikiwa. Kwa maana yake ni kwamba huyu amefanikiwa kwa sababu amesikiliza akafanyia kazi. Wewe umesikiliza hujafanyia kazi. Kwa sababu hamna mchungaji anayekupa hela kwamba hii ni ya milele. Hata kama akikupa mtaji itabidi uende ukafanye kazi. Si ni sawa? Lakini leo naambia hivi, njoo nikwambie wewe tajiri. Hivi jamani, ingekuwa rahisi kiasi hicho, wewe anayekwambia njoo nikwambie wewe tajiri, si angeweza kuwa tajiri yeye kwanza. Lakini anakuambia njoo nikwambie wewe tajiri, alafu baadaye anakuambia ili nikwambie wewe tajiri toa 200,000. Jamani, sio niambie niwe tajiri. Sasa 200,000 za nini tena? Nijue kama uko serious. Jamani, mpaka nimekuja niko serious, sina 200,000. Toa 200,000, huna basi. Kwanza tungekuwa tunamjua Mungu ile yani yenyewe. Yaani maana yake ukutana na Enza na kupasha joto. Wewe mpaka watu wanaandika chuma unaoa chuma, nadhani walikuwa wanaongea tu kizembe. Maana yake watu walikuwa wanakutana wanapeana joto. Unakutana mtu anakuambia niko kwenye maombi ya siku 7. Alafu ndio kwanza umetoka kula. Mimi nilikuwa natamani nichomeke vidole nitapike nianze kufunga hapo hapo. Unakuta jamaa anakuambia niko maombi ya siku 7. Alafu wewe ndio umeshiba, yani ndio umetoka kunywa chai. Alafu unajiambia unasemaje? Nataka nitembee na Mungu. Nataka nitembee na Mungu. Mwenzako ana siku ngapi? Ya 7. Mimi ndio nimetoka kula mandazi. Na nishajipanga cha mchana nitakula kwa mama fulani. Natamani nichukue kidole nichomeke huko ndani nitapike nianze. Angalia Makristo wa uongo ambao tunao hapa. Makristo wa uongo ni wapi? Wale wanaojazana makanisani wakijifanya wanampenda Mungu, kumbe anataka muujiza tu. Hawa hapa. 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sio manabii. Manabii washatokea tayari. Wengine wanatokea ni kina nani? Makristo sio mmoja, ni makristo ya uongo. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Imagine Mungu anataka kuambia kwamba siku za mwisho watatokea makristo wa uongo. Unajua makristo wa uongo ni wapi? Ushakusikia wale manabii wa uongo ambao wanapanga mikakati? Yaani mimi napanga na wewe kwamba Diana nitakupigia simu, nikipigia simu, utapiga simu nikiwa madhabahuni au nikiwa redioni. Ukipiga simu jitambulishe. Sema mimi naitwa Diana, niko sehemu. Hata jina lako lolote lile. Alafu sema umepoteza hela. Sawa sawa. Haya, umepoteza hela afu na kuombea afu naziona chini ya mto, tunapanga haya. Niko redioni. Bwana amenipa neema ya kuombea vitu vilivyopotea vikapatikana. Hata kama umepoteza ng'ombe wako, umepoteza hela, pigeni simu sasa hivi, pigeni simu sasa hivi. Kuna Kristo la uongo linapiga simu muda huo. Nabii, Bwana Yesu asifiwe, naitwa Diana, niko sehemu fulani. Nilikuwa na hela hapa ya vikoba, si nimeenda tu kuvaa wigi na natoka silioni, sioni hela yangu. Shilingi ngapi? Milioni 1 ya vikoba. Imepotea. Sijui nabii imepoteaje. Haya, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, hiyo pesa mahali pote ilipo na inaita ije. Malaika, rudisha hiyo hela sasa. Mkamate huyo mwizi alichukua, irudishe. Haya, nenda kwenye kaangalie kwenye lingo lako la nguo chafu. Nenda pale. Wewe unaona? Uone. Unasema tu, nabii nimeona, nimeona, nimeona. Haya, wewe una ng'ombe wako amepotea, una mpenzi wako haonekani. Utacha kupiga simu wewe? Unapiga simu. Kumbe ni watu ambao wamefanyaje? Wamepanga, ni dili limepangwa. Wewe unatiwa moyo, unaona yes, napiga simu. Hamna kitu. Watokee, jamani mimi nasema watokee watu waseme hivi, nabii mimi nimetokea kwenye kanisa fulani, mtani kwetu ananijua, nilikuwa na shida hii kweli, nikaenda kwa hao manabii wanao trend, muujiza huu hapa. Hakuna. Hakuna. Unataka kujua usipate shida. Jamani, sehemu yoyote ambayo ina malisho mazuri, ukipeleka ng'ombe, baada ya muda fulani unaona mabadiliko. Si ni sawa? Mbona sisi tubadiliki? Na tuko kwenye makanisa na tumetoa kila kitu tunachotaka tutoe. Why? Hamna Mungu baba. Hamna Mungu kule. Makristo wa uongo. Nampenda Mtume Paulo anamuhusia mwanae Timotheo, anampa maneno mazuri, anamwambia mwanangu, siku za mwisho upendo wengi utapoa. Shika sana hicho ulichokipata kwa bibi yako na mama yako, hiyo imani aliyokupatia shika sana hiyo. Imagine Paulo anaongea na mwanae. Wewe sana nakwambia haya unanielewa vizuri. Ukitoka hapa Biblia weka huko, biashara zetu zinaendelea kama kawaida. Tukutane Jumapili tena, haya utamwona Mungu kweli? Ne. No. Hatuwezi. Haya, nimekuambia mwanzo nilipokuwa naanza injili yangu, leo sijafundisha kitu, hata leo somo sijakufundisha kwa sababu sana na jazba za kiroho, sio za kimwili.
Na jazba nashindwa kupangilia somo kwa sababu kumbuka ile somo nataka nikufundishe tu ujue, lakini nakufundisha huko naangalia wamama wanavyotusaidia wanaosaidia shetani kueneza kizazi cha hovyo. Mtoto mdogo leo sasa hivi, mtoto mdogo ana uwezo, Biblia inasema watawatokea watu wa kuwatukana wazazi wao na mama zao. Imagine, ni Biblia ndivyo inavyosema. Mtoto mdogo leo ana uwezo wa kumtukana mama yake anavyoweza. Mara mwisho nilipigiwa simu, nikiwa simu nilikuwa na yule, simu nilikuwa na nani, nadhani simu nilikuwa na yule. Nikapigiwa simu nikaambiwa mama na hapa pa Morogoro, wako hapa mjini, mama na binti yake wote wanajiuza. Imagine mama yako na wewe mnajiuza pamoja, mama yako na wewe. Kwa mama yako anafaa kukuambia, hivyo ulivyovaa hategeki bwana, kavae nyingine. Mama yako mzazi. Can you imagine that? Yaani mama yako anakuambia kabisa hii mbona hii shape haionekani bwana, kavae ile nyingine. Ni mama yako. Mkirudi kuambia wewe umepata wangapi leo? Shilingi ngapi umekuja nayo? Mama yako mzazi. Aibu gani hii? Na serikali imekaa kimya. Mimi najua, mimi naamini kabisa kama viongozi wa dini wakipaza sauti kwamba haturidhishwi na mwenendo wa hawa manabii hawa, wachunguzwe vizuri wa kila kitu. Ni tamko hili moja tu. Idara ya mambo ya ndani inachunguza tu. Fulani hatupendezwi na mwendo wako wa kiimani. Hawa watu hawasalishi mtu sala toba, hawa watu hawabatizi, hawa watu hawafundishi neno la Mungu. Lakini watu wamejazana hapo, kazi ni moja tu, muziki, yeye ndo anaongea. Mtumishi anafaa kuambia hivi, mimi ndo star kwenye hili kanisa. Just imagine that. Anakuambia mimi ndo star, usiite star, mimi ndo star, ni kanisani.